Ya utukufu wa jina lake. Wale ambao tunashiriki pamoja katika mtandao wa YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Tuko katika uwepo wa Bwana, tuko mahali ambapo panastahili. We are not here by mistake, no. Tuko hapa kwa sababu Baba yuna mpango wetu sisi kuwa hapa. Kwa hivyo ni jambo la busara na ni jambo la baraka tunapoomba pamoja na tunapomuinua Mungu pamoja. Wapendwa, katika maombi tumeyaona matendo ya Bwana. Katika maombi tumeziona nguvu zake. Katika maombi tumeuona ushindi wa Bwana. Kwa hivyo barikiweni na Bwana na aweze kuwatenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa wetu kutoka Middle East, wale ambao hatujashiriki na wao kwa muda kwa sababu wamekuwa busy sana katika mwezi huu wa Ramadhani, tunazidi kuwaombea, tunazidi kushukuru Mungu kwa sababu ya vile amezidi kuwalinda, amezidi kuwapa afya mzuri. Mimi najua ya kwamba mwezi utaisha na tutarudi pamoja katika ibada, tutashiriki pamoja, tutaendelea kumega mkate pamoja na itakuwa ni jambo la baraka sana. May the good God bless you. Fungua nami Biblia takatifu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na tutaanzia mstari wa 5, maana naona ya kwamba tuliachia mstari wa 5. Hebu nikumbushwe tafadhali. Mtu mmoja anikumbushe tu na utabarikiwa sana. Mtu mmoja anikumbushe tuliachia mstari wa ngapi tafadhali. Ndugu yangu Anthony Maina, God bless you so much. Sophie Kambui, asante sana. Rose Wanjiru, Muthoni wa Mugo, Mamake John, I can see you. All of you, God bless you, God bless you so much. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Tuliachia mstari wa ngapi? Mtu mmoja aniambie. 8 mstari wa 4. Asante sana, Mungu akubariki. Sasa tulisoma mstari wa 4, nataka twende mstari wa 5. Mahali Biblia inasema ya kwamba nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudiavyo mwanawe. Sikiliza. Kama vile baba amrudiavyo mwanawe. In other words, mtoto aliyekuwa mpotevu alipojitoa katika mikono ya baba yake, akaenda akazurura, akamaliza mali yake, akarudiwa na ufahamu, akasema kwa baba kuna mali mingi. Alivyoenda, maandiko inasema baba yake alipomuona kwa umbali alikimbia na kumlaki. Kwa hivyo kama kuna lile jambo la mtoto kurudia baba yake na baba yake kumlaki, ina uwezekano mkubwa katika maisha tunayoyaishi wewe kutoka katika dhambi zako na kutoka katika hali Deuteronomy. Annelisa Schneider, it is in the book of Deuteronomy, Deuteronomy chapter number 8, verse number 5. Deuteronomy chapter number 8, verse number 5. Hivyo ina uwezekano, Judy Wanjiru, utoke katika njia zako mbaya na urudi katika njia za Mungu, naye Bwana ataweza kukusikia na ataweza kukusamehe na ataweza kukutenda mambo ya ajabu sana kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Maandiko inasema ya kuwa kama vile baba amrudiavyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudiavyo. Unapojirekebisha na kutoka katika dhambi, Bwana asifiwe. Unapotoka katika dhambi na kujitia katika ufahamu ya kwamba nilikuwa nimetoka katika njia za Bwana, I have not backslided yet, nimetoka katika njia za Bwana, nimejikwaa nikaanguka chini. Unaposimama na kujirudia na kurudi katika njia za ukamilifu na kutenda mambo yaliyo mema, mpendwa Mkristo unayenisikiliza, hebu nikwambie kitu kimoja. Ni lazima Bwana atakusamehe na ni lazima Baba atakurudia.
Kile ambacho kinatuweka mbali na Mungu ni kwa sababu hatutaki kujiita katika mkutano. Turudi katika njia za Bwana. Praise the Lord. Praise the Lord. Hatutaki kujirudia. We don't want to swallow our pride. Kumbuka katika mstari wa 3 maandiko ilisema ya kwamba mimi nilikuwa mwaminifu kwenu mlipozunguka katika jangwa. I remember saying this. Mlipozunguka katika jangwa, mstari wa 3, mstari wa 4, mlipozunguka katika jangwa, mavazi yenu mliovaa yalinenepa jinsi ambavyo watoto wenu walinenepa. Ũrĩa ciana cianyu ciakũraga, ũguo noguo nguo na iratũ ciao ciakũraga. Vile ambavyo mavazi yao haikuchanika, hata mavazi ya watu wakubwa haikuchanika. Walizunguka, mavazi yakawa makubwa, yakawa marefu, viatu vikawa kubwa pamoja nao. Hilo inadhihirisha uaminifu wa Bwana. Lakini bado watu hawa hawakunisikiliza. Watu wengi tumekosa kumsikia Bwana. Watu wengi tumekosa kumsikiliza Bwana. Na nilikwambia baraka ambazo Bwana amekuhifadhia, baraka ambazo Bwana amekuwekea ni baraka mingi kupindukia kiasi. Ni baraka mingi kupindukia kiasi. Ukatolewa siku moja, uwekwe katika hali ya roho, uonyeshwe maisha yako Anthony Maina, uonyeshwe maisha yako Annelisa Schneider, Dimonywa, uonyeshwe baraka zako. Hauwezi ng'atuka katika wema wa Bwana. Hauwezi toka katika njia zake. Utasimama pale daima, utasimama pale milele, utasimama kwa utaratibu na kwa uhakika, utasimama mpendwa. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu ya vile ambavyo Bwana ametuaminia baraka zake. Ndukanahenio nĩ mũndũ atĩ wewe mũhonoku, kawĩhia kanini tu nĩgatũmire atĩ Ngai akũmene. Aca, coka kwĩ Ngai, rudi kwa Bwana, piga magoti, mlilie Bwana. Ni lazima Baba atakusikia na ni lazima atakusamehe kwa sababu ya ukamilifu wa jina lake. Maandiko inasema hivi, ukumbuke hapa tunasoma kuhusu kufuata torati za Bwana, na jambo hili tumejifunza kwa ibada ya mchana, kwa ibada ya usiku. Hata leo tulisoma torati kuhusu nitayafuata maagizo yako wiki hii yote. Katika services za saa 9 asubuhi tumekuwa tukisoma mambo haya, tumekuwa tukiyafuatilia, tumekuwa tukiyasoma kila dakika na kila nukta, tumekuwa tukiyasoma, tumekuwa tukiyafuata. Mpendwa Mkristo unayenisikiliza, ni lazima nikuelezee kitu kimoja, ni lazima nikuambie kitu ambacho nataka nikuambie siku ya leo, ya kwamba katika kufuata torati za Mungu kuna kufanikiwa kukubwa. Watu wengi tumefika hapa sababu ya kufuata torati, na si eti tumezifuata vikamilifu. Zwazi Mary James, my sister, mahali umefika ni kwa kufuata torati. Mchungaji Joyce, mahali umefika ni kwa sababu ya kufuata torati. My brother Isaac Anjao, ukiwa pale Thindigua, kufuata torati ni jambo la busara na jambo la baraka sana. Maandiko inasema hivi katika mstari wa 6, nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake. Unasikia? Ndipo utembee katika njia za Bwana, ni lazima ushike torati zake. That is a must. Ni lazima ushike torati za Bwana. Hapo hakuna tafadhali. Hapo hakuna tafadhali. Ni lazima ushike torati za Bwana. Na torati za Bwana wewe mwenyewe ujisomee. Sikubali kila wakati kufundishwa. Fungua Biblia, you have a Bible. Leo hii ukitaka Biblia na kule mahali ambapo huko hakuna Biblia, niambie. Kama kuna mtu anakuja huko, tunanunua Biblia, tunakutumia kitabu cha Bwana, tunakutumia kikupate. Ukuwe ukijisomea neno la Bwana, ushike torati.
Hauwezi kuniambia unanunua simu ya 30,000, unanunua simu ya 20,000 na hauwezi nunua Biblia ya shilingi 2,000. Biblia ile imebeba destiny. The word of God which carries your life. Huwezi kunidanganya mimi. Hili neno ndilo limebeba uhai wako, na hii torati ndio zimebeba uhai wako. Lazima ushike torati za Bwana whether you like it or not. This is by force. It is by force that you have to follow. That you have to follow the word of God. Hawa watu wameambiwa, wamepatiwa a very great offer na wako kwenye mtihani. Hata sisi tuko kwenye mtihani. Na unapohitimu, tuliangalia vizuri, wakati ambapo mtihani unaletwa Rizmil, wakati unahitimu kwenye huo mtihani ni lazima upewe. Wale wanafunzi walikuwa wanakuja nambari 1 shuleni, nambari 2 na 3 walikuwa wanapewa prizes, wanapewa vitabu, wanapewa vitu vya dhamana. Wakati sisi ambao tuko namba 20 na 40 hakuna kitu tunapewa. Kwa hivyo katika mtihani huu, wakati mwingine tunapita katika giza sana. Tuko kwenye mtihani, tunapita kwenye jaribio, tuko kwenye mtihani. Hatuachi. Aliyetuita, aliyetuokoa, ana mpango mwema sana juu ya maisha yetu. Kwa hivyo hapo usiskip, don't try to skip that verse, because I know many people will skip it. They won't read that verse. Ile ambayo inasema fuata torati, fuata amri za Bwana. Watu wengi hawatasoma hapo. Biblia inasema hivi, sikiliza, tega masikio. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Oh, haleluya! Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri. So, baada ya jaribio, this is getting wonderful. This is getting sweet. Maana Mungu Baba yako atakuingiza kwenye nchi nzuri. Yeah. Atakuingiza kwenye nchi nzuri baada ya mateso. Safiku nume, baada ya mateso, baada ya dhihaka, baada ya kilio, baada ya kupita kwenye jangwa, na uaminifu wake tumeuona. Tutatoboa, tutashinda. Kuna kile ambacho Bwana ametuahidia. Amen. Kuna wakati ambapo watu walikuacha na wakakuacha sana, wakakucheka sana. They separated with you because each and every time when they see you, wanajua huyu anataka kutusumbua. Na hiyo ndiyo akili ya mtu, akili ya mwanadamu. Na nilikwambia wabadilishe hiyo mawazo. It is shameful. It is shameful. Wakati unaona mpaka simu ya your sister, your sister is calling you, your brother is calling you, lakini sababu uko na kiburi na unajua ya kwamba dada yako anapita jangwa, ndugu yako anapita jangwa, hauwezi ukamchukulia simu. Imagine your brother, your little sister anakupigia simu na uangalie hizi, unajua huyu ni my sister anataka kunikopa. I know someone who did that. Tuko na yeye. Tuko na yeye anapigiwa simu anakata. Nikamuuliza kwa nini unakata simu hiyo? Kaniambia huyu ni my sister, najua anataka kunisumbua kunikopa pesa. Wakati umebarikiwa sana na Bwana na wengine wanapita jangwa, wacha kuwabeba vibaya.
Wakati unabarikiwa, wacha nikwambie, wakati umebarikiwa, wakati umeingia hapa ukaenda Ulaya, umeingia hapa ukaenda Dubai, umeingia ukaenda wapi, lazima usumbuliwe, sababu Mungu amekuinua katika hiyo familia. Na kama hautaki kusumbuliwa, it is simple. Enda kwa Bwana, mwambie Bwana, watu wananisumbua sana, niondolee hii mali na hii kibali umenipa na hii favor, wawache kunisumbua. They will not disturb you. The more you are blessed, the more Mungu anakuletea watu wengi wakusumbue ndiposa uwalishe. Ni wakati wao wa kupita kwenye jangwa, lakini wakati huu unafika mwisho. Niĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo nĩ ũragio mũno nĩ andũ anyu tondũ nĩ wĩ mũtongu mũno rĩ, nĩ kaũndũ kahũthũ, thiĩ wĩre Ngai, Ngai rĩu njehererie indo ici ndige kũgiagwo. Ngai nĩ aiguaga, anasikia. Ule alipokata simu, akakata, akakata, akakata. No, I decided no. Nikamwambia leta nishukue. Akakataa kunipea. Na sababu ni mtu ana pesa, nilikuwa kwa ofisi yake, ana simu kama tatu, hii inalia, hii inalia, hii inalia. Akashukua ingine akatoka hivyo kwenda kuongea. Alipochukua kwenda kuongea hivyo, na mimi nikashukua hii. Kwa sababu nimeona ni dada yake na ameniambia ni dada yake. Nikachukua. Nikasema halo. Akasema halo, Mwangi. Ũrarega kũnjoera thimũ nĩkĩ? Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, mami nĩ ahurũka. Sasa wewe akili yako inafikiria unataka kukopwa. Na pengine mtu fulani anataka kukujulisha jambo fulani, anataka kukutoa katika hatari fulani, lakini wewe umejawa na kiburi. Wapendwa, wacheni tuache kujawa na hiyo. Wakati wengine wanapita kwenye jangwa, maandiko imesema vizuri ya kwamba kuna mahali ambapo Bwana anawaandalia. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe ũmũthĩ, hiyo shida uko nayo haitakuua, hiyo shida uko nayo haitakusaidia, haitakumaliza. Kuna wakati ambapo ukipita kwenye mtihani huo ambao unaupitia, wengine wetu tumeupita, hata wewe unaupitia. Utakapopita kwenye huo mtihani, maandiko inasema kuna mambo mazuri yaliyo mbele. Jambo ni moja, kushika torati za Bwana na kuzizingatia. Hebu sikia vile Shiko Njoro anasema, hiyo kiburi huisha. Linet Migwi, hiyo kiburi huisha na inasahaulika milele. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Sikiliza. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuangazia katika nchi nzuri. Mungu wako. The only God that you trust. Mungu wetu, na nanena kuhusu Mungu wa mbinguni. Si mliona India? Sijui kama mliona hiyo video. Ka video fulani kalikuwa kanaenda kutoka India. Wamevunja miungu yao. Wamevunja miungu ya ng'ombe, wamevunja miungu ya chuma, wamevunja vunja miungu za dhahabu. Sijui kama mliona hiyo video, ilikuwa ina trend. They destroyed those small gods. Kwa sababu hakuwasikia, akawaponya katika janga ambalo watu wanakufa. Wanakufa tu kama inzi. Wakabomoa, wakaondoa. Nanena kuhusu Mungu ambaye habomolewi. Nanena Mungu ambaye simu yake hatawahi kosa kukuchukulia. Saa hii anachukulianga kila wakati. Ukipiga magoti mahali yuko, uanze kupiga simu ya mbinguni. Baba, ninakuita na kuomba unijibu. Niko katika shida, niko katika hatari. Baba, ninaomba unene pamoja nami. Anakusikia. Anakurehemu. Tutakapopita kwenye janga hili, tutakaposhika torati za Bwana bila kuzivunja, ni lazima tutafanikiwa. Ayubu hata baada ya kuteseka hakuvunja torati za Bwana, alizifuata. Alizifuata sana. Maandiko inasema umeandaliwa nchi nzuri. Nataka nikwambie, wakati ambapo kuna jangwa, ni lazima kuwe kuna kitu kizuri mbele yako kinachotokea. Hagai ako kwenye jangwa, mtoto amelia na nitakufa na maji. Kupinduka, kisima cha maji kinatoka. Katika jangwa mbele yake kuna mahali pazuri ambapo Bwana amenuia kukupeleka wewe. Usikufe moyo, usiogope, usikate tamaa. Wewe ni mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Na ni mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Mungu wetu, every time unamcall, Simu yake sio engaged. Mungu wetu hawezi akakuweka kwenye blacklist. Hawezi akakublock. Faith God. Maandiko inasema kuna nchi nzuri yenye vijito vya maji. Unasikia? Kuna nchi nzuri ambayo sio jangwa tena. Baada ya kutoka kwenye jangwa na kufuata torati za Bwana na kupita jaribio hili, mahali unaenda ni mahali ambapo kuna kivuli, kuna miti, kuna vijito vya maji. Kwa hivyo kuteseka unaoteseka ni kwa muda tu. Magonjwa unayoyapita ni kwa muda tu. Kudhihakiwa unaodhihakiwa ni kwa muda tu. Kuna Baba aliye na mpango mwema juu ya maisha yako. Mtu aseme amen. Bwana asifiwe. Amen. Tulisema kanisa hili tutajifundisha neno la Bwana. Lina Limasi. Tulisema tutajifundisha neno la ukweli, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kujifunza torati na kujifunza neno na kujua haya, kumbe nilikuwa ninakosea hapa. Sikuwa ninajua wakati napita kwenye jangwa, sikuwa ninajua majira ya jangwa na majira yasiyo ya jangwa. Saa hii si unaufahamu? Saa hii si unaelewa? Saa hii neno la Bwana limekunoa. Let me see. Hebu nione kwa mkono wako wale wanaosema kutoka wakati Mungu alitukusanisha, kutoka wakati Mungu alifanya ukajoin Pillar of Heart Worldwide Church. Let me see by your hand ya kwamba kama kwamba Bwana amekunoa, kama kuna kitu umesoma katika kanisa hii, kama maisha yako yamekuwa na mabadiliko kimfuko na kiroho. Tareke nyone guoko gwaku angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ Ngai agũcenjetie, kama kuna Mungu amekusaidia, yani amebadilisha maisha yako, mũhuko, mũikarĩre, ona ngoro yaku, nĩ harĩ ũndũ ũmenyete kanitha-inĩ ũyũ Ngai akũrutĩte. Let me see. Na ndũkahenanie, okorwo gũtirĩ ũndũ ũrutĩtwo, uga gũtirĩ. Ndũkangenie, ndũkauge ũguo atĩ nĩgetha ũkenie pastor, no. Usiseme hivyo ndiposa pastor afurahi. Hapana, mimi sitaki kufurahi. Nataka nione ukweli ulio ndani ya moyo. Beatrice Kangangia anasema oh yes. Oh, may God bless you, wale wanainua mikono. Kwa hivyo ni vizuri tunasoma, tunajifunza neno la Bwana, mkono Teresa. Na kila siku Mungu huwa anatufunza jambo jipya. Leo anatufunza hiki, kesho anatufunza hiki. Leo anatufunza hiki, kesho anatufunza hiki. Mimi haya maandiko ambayo huwa ninawahubiria hapa na neno ambalo huwa ninakuja kuwapea, mimi hakuna mahali huwa nimeandika. Ni mutiri mwanya na nyandikite notes. Niĩ ndongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na niĩ ngwĩra kanitha ũyũ ti wona v, ti gũthũra thũndĩte maũndũ mona v, no ndimendete niĩ personally, nĩ tondũ wa ũrĩa ndanona maninĩte mĩciĩ. Kanitha ũyũ nĩ wa ũrutani. Kanitha ũyũ wakĩtwo mĩthingi-inĩ. Kanisa hili limejengwa katika misingi ya ukweli, haki na utakatifu. Limejengwa katika hiyo misingi. Limejengwa katika hiyo misingi: kweli, haki na utakatifu. Mimi laini ya unabii nilipotelea, sitaki hayo maneno, karibu yaniharibie kanisa, maneno ya unabii. Mimi naenda nahubiria washirika, naleta kanisani. Mundu agoke thua thuithĩtie na kagũrũ akiuga ramakutha ramakutha raikikiki ũndutagĩre ashirika akwa nja atĩ nĩ roho ũrauga. Roho ũrĩkũ? Roho wa Ngai nĩ wa gũcokanĩrĩria kana nĩ wa kũrutũrũra? Hayo mambo nikayaweka mbali. Ni familia mingi sana mimi nimeenda kuzikanisha, maana waliambiwa na mnabii ete huyu mama yako ndio anakumaliza. Chunga sana maneno haya, chunga sana maneno haya. Nilikwambia tena, mama yako angekumaliza wakati ulikuwa kwa tumbo. Na mutige gwĩtĩkagia mũno kũhoerwo, kũigĩrĩrwo moko, anga gwĩkwo atĩa, anga ndũĩ. Wewe mũnabii, you are the prophet of your own life. Kwa hivyo usikilize, baada ya kutoka kwenye shida na matatizo, kuna kisima kinachobubujika maji, kuna nchi nzuri. Maandiko inasema namna hiyo, wala sio mimi nasema. Nchi ya ngano Na shairi na mizabibu na mitini na mikongomaa, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafufuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi uzuri aliyokupa. There is a blessings ambazo Bwana anatupa, ambazo Bwana anatutolea. Nataka nikwambie maisha yako, nataka nikwambie maisha yako Mungu anayabadilisha. Sinyo Denasha Nyambo, maisha yako Mungu anayabadilisha. Na ndenda mwitikie huyo Mungu aliyetuambia ya kwamba mwaka huu hatuko peke yetu, bado hatujafika nusu ya mwaka huu, na tumeona baraka na utukufu sababu ya kuzingatia torati za Bwana. A lot of people here, they have seen blessings. Kuna watu wako na matitle deed hapa na hawakuwa nazo. Asubuhi hii mtu amenipatia testimony. 5 years amekuwa akifanya kazi, hajaweza kununua hata kaplot, but God amembariki pamoja na they are blessed together na sister yake wamebarikiwa, wako na vitu wanashika, wanasema oh God, we worship you because of your faithfulness. We worship you because of your mercy, oh Lord. Hallelujah. Bado tunasonga. Hebu tuzidi kufuata torati za Bwana, mtaona. Tigai kwenda kurathirwo muno, ko tangĩhota kwĩrathĩra. Ukerathĩra ukauga niĩ mwaka ũyũ nderathĩra ona. Niliona sasa nabii mwingine anatandika watu ngumi, ati ni Jackie Chan. Sijui kama mliona hiyo kitu. Ati mtu anafanya, ati pastor anafanya hivi. Anafanya one side panuka yo. Anafanya hivyo na yeye mtu anafanya hivi. Anafanya hivi. Anafanya vile pastor anafanya hivi ngumi na yeye ni kama amegongwa na soka anafanya hivi. Sijui kama mliona hiyo kitu. Hiyo ndio mimi naitanga upagani. Hiyo ndio mimi naitanga upagani. Injili hii si sarakasi. Soma Biblia. Hakuna mahali Yesu, hakuna mahali Paulo, hakuna mahali mitume, hakuna mahali Yohana Mbatizaji aliyehubiri kwenye jangwa alikuwa anahubiria ndege. Na watu wanasikia wakiwa kule wako wanampata kwenye jangwa. Hakuna siku alifanya sarakasi kama hii. Je, ni Biblia gani hii mnafuata? Hii mambo ilitoka wapi? Na unaona kanisa limejaa. Kwa sababu badala ya shida zako upelekee Mungu, badala ya mahitaji yako upelekee Bwana na ushike torati uzifuate, wewe umejawa na kiburi ndani yako. You are lazy even in prayers. Injili sio sarakasi. Roho wa Bwana ni roho mtulivu. Roho wa Bwana ni roho mtulivu. Yule mtu alitolewa mapepo na Yesu Kristo kwenye kaburi, mliona akifanya hivi? Ama ni mapepo zilitambua hapa kuna uwepo? Mbona kivuli cha Paulo kilikuwa kinaponya watu bila Paulo kuongea? Anapita tu Paulo. Kivuli ukiguswa na kivuli chake unapona. Bana, haikuwa sarakasi. Kanisa tunaelekea wapi? Hatutaki kufuata torati za Bwana. Mtu mwingine aliniambia nikitaka kanisa yangu ijae watu 2000 nianze hiyo mambo. Nikamwambia we wi muguruku. Thiĩ wambie waku. Thiĩ wĩige kanitha haria, ũige haria, okorwo wĩ mũitĩrĩrie maguta, uweke pale na uanze hiyo mambo. Wacha mimi niendeshe injili vile ninaiendesha. Niĩ ndihunjagĩria mũingĩ. Hunjagĩria andũ arĩa Ngai andehera. Na nikĩo muonaga kanitha ũyũ ndũngĩhota kũlimit. Hii kanisa huwezi ukasema ni ya watu wangapi. Huwezi ukasema. Unapata leo iko na watu 50, kesho iko na 70, kuna wakati iko na 40, kuna wakati ilikuwaga na 20, kuna wakati ilikuwaga na 4, kuna wakati iko na 100, kuna wakati iko na 150, kuna wakati iko na 200. This kanisa hawezi hii mambo ya kanisa hii hauwezi. Na kanisa hii yetu ya Pillar of Art ni kanisa, si, hii kanisa sio watu wengi wanaweza kupenda hii kanisa. Mimi najua hivyo. Sio watu wengi wanaweza kupenda hii. Si wengi wanaweza kupenda. Watu wengi wanapenda hiyo ya kupigwa shoko. Sasa pastor amekuwa Jack Norris.
Amekuwa pastor, amekuwa John Cena. Sasa tuna mtu mpaka ananyang'anya watu wa wrestling kazi. Yeye anakuwa Michael, Sonny Michael. Hiyo ni upagani ya aina gani? Eh? Ati mimi nikuwe Bruce Lee, ati nifanye hivi Sunday, Sunday huko niende nifanye. Nione mkifanya namna hii. Naweza kutoroka huko niende bio ile hujawahi kuona. Kwa sababu ile kombora Mungu ataweza kuashiria ni kombora ambayo ni hatari sana kwa wale watu ambao wanacheza na neno lake. Na wacha nikwambie, jehanamu iko. Na jehanamu inangoja watu. Wacha nikwambie, ukitaka kufanikiwa katika maisha, usikuwe lazy katika maombi. Jambo la pili, usikuwe lazy katika hali ya kufuata torati za Bwana. Ufuate torati, ujisomee neno la Bwana, uishi na utakatifu, uishi na njia ya ukamilifu. Ni uguo. Ni uguo. Maandiko inasema hivi tunapoendelea. Nchi ya ngano tumesoma huko mstari wa 10, nawe utakula ushibe, umshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Maandiko inasema 11, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake. Sikiliza hapo. Sikiliza hapo vizuri kwa umakini. Hebu shika sikio hivi. Kwa sababu hapo ndipo watu wengi tumelemewa. Hapo ndipo wachungaji wengi wamelemewa, maskofu wamelemewa, waimbaji wa nyimbo za injili wamelemewa, intercessors wamelemewa, wamama wa kanisa tumelemewa, wazee wa kanisa tumelemewa, vijana wa kanisa tumelemewa, everybody amelemewa katika mstari huu wa 11. Shika sikio nikwambie. Mstari wa 11 ndio umelemewa watu wengi. Huu ambao unasema jihadhari. Jambo la kwanza limetolewa tahadhari, limetolewa tahadharisho. Kiswahili ni kigumu, usifikiri Kiswahili ni rahisi. Limetolewa, jambo la kwanza ni tahadharisho. Tahadharisho ni kusema ni kama vile unaweza pata mahali kumewekwa ukuta wa stima, upate kumeandikwa ujihadhari, unapopita hapa kuna ukuta wa stima. Ujihadhari, mind your head. Unaweza kupita mahali ambapo pengine ni stairs, alafu pale corridor ni fupi. Sasa kumeandikwa mind your head. Kwa Kiswahili, jihadhari kichwa chako, unaweza umia. Kwa hivyo jambo la kwanza jihadhari linasimamia kitu gani? Linasimamia wewe ujichunge. Listen, wewe ujichunge. Sijui Biblia ya Kizungu inasema namna gani? The Bible, the English version. If you have a NIV English version, unaweza kuweka hapo tuone vile inasema. Bibi, sijui kama niko na NIV hapa. Study Bible yangu sijui iko wapi. Na kuanga na study Bible hapa. Ungekuwa vile, ungesikia vile inaelezea the NIV version. Usikie vile inafafanua. Usikie vile inasema. NIV. Bwana asifiwe sana. NIV version, usikie vile inasema. NIV hapa kwa jihadhari. Usije ukamsahau Bwana. Kama kuna kitu watu husahau ni Mungu. Kama kuna kitu watu husahau, when they are blessed, when they eat, when they have money, when they have good, good houses. Tutasoma hapa na wewe utasikia. Wakati watu wamepata nyumba mzuri, wamepata kondoo, wamepata mbuzi, mashamba yamejaa. Kama kuna kitu watu huwa tunafanya na tusikilizane, ni kusahau Mungu. Beware, exactly, I was waiting for that one. Beware that you do not forget the Lord your God by falling to keep his commandments. Watu wengi wakibarikiwa hapo ndipo wanaanza kujua kuna kuanga na pombe za aina mbalimbali. True or false? Leo hii kama tu unapata pesa tu ya kukula na tumehitaji yako, you are very okay. Wacha sasa upate, umejenga shamba mzuri, umejenga jumba mzuri, akaunti yako iko na million and above, some millions and above. Inasoma milioni 5 your account. Hapo ndipo unabadilisha mpaka mtembea, unabadilisha mpaka marafiki, na unajua kuna wine ambayo sio kama wine. Hapo ndipo hata kesha hauwezi enda.
Ushirika hauwezi enda, ibada kama hii hauwezi hudhuria, because umeforget the law of the Lord. Na let me tell you, ile kitu itakukeep. Kile kilifanya mtu anaitwa Saul, Mungu amfukuze na amtoe, alisahau sheria ya Bwana. Kile kilifanya kijana wa Nebukadnezar ameandikiwa menemene tekeli, amesahau sheria ya Bwana. Kile kimefanya watu wengi wameondolewa kwenye viti, wameondolewa katika taratibu ya baraka, wameondolewa katika rehema za Bwana. Walisahau, hawakujihadhari, hawakujisikia mashikio, wakasema jihadhari. Na ndiposa nilikwambia ushike masikio yako na useme nimejihadhari. Na by the way, mu make agreement na covenant na Mungu ya kwamba God, unajua watu wengi wamemalizwa na hizo covenant. Waliandika wakasema, oh God, when you bless me, when you bless me, I will dwell in your ways, O Lord. Mwahoyaga na kĩgina gĩthũngũ. Oh, when you remember me, Jesus Christ, my Savior, when you bless me with a good husband, when you bless me with a house, when you bless me with a car, God, I will never leave your ways. God, I will dwell in your house. God, I will stand firm in the ministry. God, hiyo ni upuzi. Hiyo ambayo unaweka na huifuati na huzingatii torati, hiyo ni gotee kabisa. Let me tell you, kama unajua ya kwamba hautafuata torati, usijaribu kuweka nadhiri na Mungu, maana hiyo nadhiri itakuumiza, na hiyo nadhiri itakumaliza, na hiyo nadhiri itakutia kwenye matatizo, na hiyo nadhiri itakupita kwenye shida, na hiyo nadhiri. Watu wengi wale wanamalizwa na nadhiri. Wakati haukuwa na pesa, uliambia Mungu, oh God, when you take me to United States of America, my very first salary I will give unto you. Ulipolipwa mshahara ukaona, 200,000. We Ngai nawe nĩ wendire mũno. Umependa sana Mungu, umependa sana Mungu. Huh? Na hebu niwaambie, kama uko hapa na nitakwambia ile ukweli iko, unichukie. Hate me today, but I will tell you the truth. If you are here na uli make any covenant na Mungu ya kwamba when you do this I will do this, that is a deal. Hiyo ni deal. Mlifanya deal na yeye, alafu hiyo deal Mungu akakufanikisha wewe, ukaenda ukahitimu katika hiyo deal. Ukafikiria Mungu ya kwamba Mungu ni mpuzi, huwa hakumbuki. Ujihadhari sana isije ikawa that deal is costing you. I remember last year, it was on January last year, a certain woman called me. Ni wale watu wanakuja kurudia ibada baada ya hapa. Hautawahi waona hapa wakiongea. Na nilijua wanakuanga ni watu wengi sana. We have a lot of people silent listeners, by the way. Na tuna watu zaidi ya 100 na kitu wanakuja kurudia ibada baada ya hapa. Akaniambia mchungaji, nimeishi katika nchi ya Ujerumani kwa miaka 20, lakini hakuna kitu ambacho ninaweza kusema nimefanya hivi. Nikamuuliza, na uko kazi? Akasema ndio, niko kazi. Na nimekuwa frustrated mpaka nimeingia kwa pombe na kunywa pombe mbaya sana na sigara na bangi na heroin na cocaine na shisha, zote combined zinaingia kwa mwili moja. Frustration. Nikamuuliza, ulitoka Kenya mwaka gani? Akaniambia nitoka Kenya mwaka fulani. Na pastor, hakuna kitu nimefanya, hata hakuna kitu. Nilinunua kaploti kamoja mahali na nilishindwa kuendea mpaka title. Nikamuuliza, nataka tuombe kwa siku 3. Kile ambacho Mungu atasema nitakujulisha. And we prayed. After 3 days, the Holy Spirit of the Lord akanipatia ujumbe. The Holy Spirit of the Lord akanipatia ujumbe. Nikamwendea nikamwambia, dada yangu, kuna nadhiri uliweka na Bwana ulipokuwa unatoka Kenya. Akaniambia, pastor, acha nikumbuke.
Akaniambia, yes, I can remember kuna mchungaji alikuwa anahubiri na nikamwambia nitakapoenda Ulaya na nifanikiwe nitamtengenezea jukwaa ya kuhubiri. Unasikia hata sio kitu kubwa. Nitamtengenezea jukwaa. Jukwaa ya blockboard 6, 1 2 3 4 5 6. Alinielezea blockboard 1 2 3 4 5 6 na chuma na nini. Na tukauliza chuma kwa fundi na blockboard na kulipishwa kazi. Hiyo kazi yote ya hiyo jukwaa ilikuja 60,000. Sasa shida ni mchungaji alikufa. Nikamwambia sababu ilikuwa nadhiri. Nadhiri haukuweka na mchungaji, nadhiri uliweka na Mungu. Tafuta mtu mwingine umpatie hiyo jukwaa na usinipee mimi sababu eti tumeongea na wewe. Hapana. Akaniambia nipatie namba ya ule mchungaji nitampatia. Nikamwambia no. Nikamwambia no. Wewe ongozwa na Roho Mtakatifu mahali atakupeleka. Akatoa hiyo kitu. Let me tell you, it was January last year. Kufikia Januari ya mwaka huu, huyo mama nimeenda kuombea ploti zake mbili. Na si ploti hivi hivi, ni plot ambayo moja inaingiza 600,000 a month. Hiyo ingine inaingiza 300,000 a month. Mimi mwenyewe ni mimi nimeenda na chupa ya mafuta kuziombea na kuzimimina mafuta. Baraka zake zilifungwa na nini? Baraka zake zilikuwa zimefungwa na nadhiri aliyoweka mahali, kwa sababu nadhiri aliweka na Mungu. Kwa hivyo ni lazima kile ambacho kimefungwa duniani kifunguliwe, na ndiposa mbinguni kifunguliwe. Na ndiposa mstari huu ambao una maana sana ukasema jihadhari. Na hilo neno ndio nilikuwa nakwambia ulishike sana. Jihadhari. Pengine uliweka nadhiri na mchungaji fulani hata hujui alienda wapi. Sio mchungaji mliweka nadhiri na yeye, mliweka nadhiri na Mungu. Kwa hivyo enda utimize hiyo nadhiri na utaona uaminifu wa jina la Bwana. Maandiko inasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo. Hapo ushike, maana huo mstari umebeba maisha yako, umebeba baraka zako, umebeba mwanga wako. Huo mstari umebeba mambo makubwa sana katika wokovu wako na katika maisha yako na katika kizazi chako. Maandiko inasema hivi, mstari wa 12, angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Hapa ndio nilikuwa nasema, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke. Mtabarikiwa. Hebu semeni amen. Can somebody say amen? Hello? Dakika moja. 1 minute. Hallelujah. We have a pastor's fellowship. Nilikuwa nafungulia moja wao. Praise the Lord. Samahani mnisamehe. Amen. Kubarikiwa tutabarikiwa. Na kuinuliwa mtainuliwa. Teresia Kiari. Masejoro nĩ mũkũrathimwo. There are people here mtakuwa landlord. Kuna watu hapa watajenga maisonette na mutire mundu urakua. Hakuna mtu anakufa hapa. Mtabarikiwa. Na haya mambo yote yamesomwa hapa mtayafanya. Sababu tumehitimu kupita katika jangwa. Tutabarikiwa, tutainuliwa, we are going to be blessed beyond limitation.
There are a lot of people who will not be able to recognize you because of what God has done in your life. But I want you to understand this. I want you to understand this. I want you to understand this one. Ya kwamba basi hapo moyo wako usiinuke. Watu wengi mioyo yao imeinuka kwa baraka kidogo hivi. Wamenunua gari, funguo sasa itosheangi kwa mfuko. Tunapoongea, let me say my husband nowadays, he is blessing my husband, alinunulia baka gari. Mbona huko unazungusha funguo ya one room? Wacha hiyo. Wacha hiyo. Moyo wako usiinuke. Moyo wako usiinuke. Ficha baraka yako. Ficha your blessings. Ukinunua gari ficha, jua kuficha. Wata watu wakuone ukiendesha. Ti gutinda hakuigire cabi haha mutwe, hakuiucurie gutu. Usikuwe namna hiyo. Moyo wako usiinuke. Watu wengi wamekosa kufika katika baraka zao kwa sababu ya kuinuka mioyo, na Biblia imetukanya na kuandika mambo yote Facebook hapa hapa, na mimi sitakosa kuambia hivyo. Kushinda mkiandika andika mambo hapa. Bwana asifiwe, si useme amen. Hey. Watu wengi wameinuka mioyo, wanainuka mpaka mdomo. Mtu anakutukana mpaka unakosa kuamini. Mtu anakutukana sababu alinunua pikipiki. Unamconfuse kidogo hivi kwa barabara na kutukana maneno machafu. Mungu anaona sasa, wewe nimekupea pikipiki tu unaendelea kutukana watu. Hiyo pikipiki utaishi nao ikiwa mzee na hautaweza kununua ingine. Mpaka uhitimu. Moyo wako usiinuke. Wakati unainuliwa, jifunze kunyenyekea. Jifunze kunyenyekea. Jewele. Unajua kuna mtu anaweza kutoka Ulaya, ufikirie ni Bill Clinton alikuja huku kwa kijiji. Ni mtu ametoka tu Ulaya tu, ametoka Marekani, ametoka Dubai, eh? Ametoka Tanzania. Ulitoka hapa Kenya tu ukaenda Tanzania wiki mbili. Ukikuja hapa Kiswahili yote imebadilika. Sasa wewe umekuwa si Mkenya, ni Mkenya Mtanzania Kiswahili yako. Mmepika madafu ama mnapika ile mchele ya mkorogo mkorogo? Kwenda wewe. Wacha hiyo, tunakujua. Hiyo kiburi haisaidii. Eh? Haisaidii. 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 Moyo wako usije ukainuka. Baraka ambazo ziko mbele yako ni baraka mingi kweli kweli. Si vizuri kuyafurahia mambo yaliyo mabaya. We kila wakati umejiinua, moyo wako uko huko. Mungu anakuangalia anasema, hapana, mtu huyu ameinuka sana, mtu huyu amepanda sana, nimempandisha tu kidogo tu, lakini sasa huwezi hata ukamwambia kitu, vile amejiinua moyo wake huwezi ukamwelezea kitu. Inakubidi ushushe moyo wako, inakubidi unyenyekee, inakubidi ujifunze torati, inakubidi ujifunze neno, inakubidi ujifunze Biblia, inakubidi ufuate hili neno ambalo limeandikwa, nyenyekee. Ate mimi tu nikienda tu Marekani nirudi mpaka kanisa yangu nabadilisha kuhubiri. Nikienda tu Marekani only 6 month, ate nimenuka weupe. Nikirudi hapa nimenuka weupe. Nikienda kanisani kwangu naanza kusema, oh, Church of the Lord, let me say because Church of the Lord, let me say because God has guided you, because you are going to be in temple. Hiyo hapana, hiyo. Utakapofanikiwa, utakapoinuliwa, ati sisui kusema because, nasema because. Hapo ndipo Baba tumetahadharishwa na hili neno. Basi hapo mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usisahau Umeishi katika utumwa. Umesahau usitoke katika shida. Usisahau umetoka katika tatizo. Umesahau umetoka katika kushekelewa. Usisahau umetoka katika hali ya kuvaa mavazi ambayo watu wengi hawangeyapenda. Usisahau umeishi maisha ya kuchanika. Pale mbele ni uaminifu ambao umekufikisha mahali ulipofika. Maandiko inasema hivi, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na ngee, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Sasa wewe umeinuliwa mahali, umeanza kusahau. Ni yeye aliyekutolea maji katika mwamba mgumu wakati ulikuwa mahali hauwezi kupata maji. Umesahau mpaka na mama yako aliyekulea, aliyerarua matisha akakupika napi. Umesahau na dada zako walikosa kusoma usome. Umesahau na ndugu zako walikosa kusoma usome. Leo hii hauwaongeleshi, hata mama yako hauongeleshi. Kiburi kimepanda mpaka sijui nini. Wacha kukua namna hiyo. Usiwe namna hiyo. Mwambie Bwana akubadilishe. Mwambie Roho akubadilishe. Mwambie Mungu akuinue, akubariki, akutende mambo makubwa na mambo yaliyo ya ajabu. Na kuambia tunayemwabudu ni Mungu wa agano, na ni Baba atendaye, na ni Mungu ainuaye, na ni Mungu abarikie, ni Mungu ambaye ukimulilia, ni Mungu ambaye ukimuita, ni Mungu ambaye unaponyenyekea baraka zake atazidi kuziinua na kuziinua na kuziinua juu ya maisha yako. Atukuzwe Mwokozi. Maandiko inasema hivi, nataka tumalizie hii chapter. Anasema hivi katika mstari wa 17, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo iliyonipatia utajiri huu. Usiseme nini? Moyo wangu na nguvu zangu na akili zangu ndizo zimenipatia utajiri huu. Hapo ni kujidanganya, unanidanganya. Ona ũngĩkarathimwo nĩ Ngai, ndũkanacenjie mũthiĩre. Gĩkorwo ũthiaga wĩ straight, hata utakapobarikiwa usisahau na Mungu. Usianze kutembea ukitetemeka namna hii, vile umebarikiwa umeinuliwa. Hiyo ni uongo. Mshukuru Bwana. Ati na vile kitu tunasema, pastor, my friend alitoka Dubai kwenda Kenya, anajifanya asikii Kikuyu, anaulizwa ni watu, anaulizwa watu ni lugha gani mnaongea? Upagani. Hiyo ni bure. Hiyo ni wote. Sasa niambie mtu kama huyu, akienda Europe itakuwa namna gani? Atakombaini lugha zingine hamjawahi kusikia. Atajiundia lugha yake yeye mwenyewe. Atajiundia lugha yake yeye mwenyewe. Lugha ya combination of languages. Usiseme ni wewe umefanya nini? Umejiinua. Usiseme ni bidii yako. Ndukanauge nĩ kĩo gĩaku. No ũkorwo wĩna kĩo, no ũthũkũmaga na itinyitaga moko. Amen. Are you getting this one? Kwa hivyo hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Kwa hivyo kuna utajiri uko njiani Mungu anatupatia. Kuna utajiri Mungu ametuandalia. Kuna utajiri Mungu anatupa. Hapo there is no compromise. Stella wa Moyo Gethegia, hapo hakuna kizingiti. Katika kubarikiwa, it is 100% that we are going to be blessed. Only if we follow the instruction of the word of God. Tunakapofuata maagizo na torati hii ambayo tumepewa na Bwana. Baraka haipatikani katika mambo zingine, inapatikana katika kufuata torati. Kwa hivyo rĩrĩa mwarathimwo ndukanehũre gĩthũri uge niĩ ndikomaga nĩ gũthũkũma. Nĩ kũrĩ matakomaga na matirĩ onake. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaamka asubuhi sana, wanaamka asubuhi na mapema, wanafanya kazi lakini hawana kitu. Kwa hivyo sio bidii hufanya mtu tajiri, ni yeye Bwana ambaye ni mwaminifu na ni Mungu mwema na ni Mungu mwenye baraka.
Hawezi kunjoro hata kunifurahisha. Bwana asifiwe. So the Bible is telling me, mbali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Utamshukuru nani? Utamshukuru Mungu Baba yako kwa sababu ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Be grateful to God. Be thankful to God and be prayerful always. Pray without ceasing, because our God is so faithful. Amen. Ni nani anayetupea nguvu ya kutajirika? Na ndiposa unapata kuna mtu anakalia kiti kama kile nimekalia cha ofisi masaa 4, mshahara wa nusu milioni umeingia. Kuna mwingine anafanya kazi 24 hours, hararangi, ni watchman usiku, mchana analimia watu mashamba. Mke wake anazururisha njugu kahawa, njugu karanga na kahawa. Wanafanya kazi wote wawili 48 hours. Baka dakika ya kukura wanakuranga kama mundu agicungaga. Gĩtiguo tondu nĩ Ngai ũheanaga hinya wake wa gũtonga, na wakati wao ukifika wa kutajirika, Bwana anabadilisha maisha yao. Kwa hivyo sio bidii, tusikilizane, sio bidii, sio bidii. Kuna wengine wako kwenye ofisi, si kusoma, amesoma sana, kibali kimewapeleka pale, kufuata torati imewapeleka pale, nguvu za Bwana zimewahifadhi, maana ni yeye anatupa nguvu za kutajirika. Hivyo ndivyo maandiko imesema. Bali umkumbuke Mungu, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hivyo pale lile neno hatuliondokee, neno la kufuata torati, neno la kufuata agano. Aliwapea baba zetu agano, wakafuata agano lake, nasi pia tulifuate agano, na kama hawakulifuata sisi tutathibitisha kulifuata kulipo usiku kuliko mchana. Ruth Njoroge, tutafuata torati ya Bwana na yeye atatutimizia. Ngai witũ nĩegũtũrathima tondũ nĩ mwĩhokeku. Anasema hivi ninapomalizia, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kutumikia na kutumika kama vile mataifa yenye ambayo Bwana anawaangamiza. Hebu turudie huo mstari vizuri, 19. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Hebu niwaambie, niliwaambia kuna kitu itamaliza watu, kitu inaitwa depression ya kujiletea, kwa sababu wametoka katika hali ya kumwabudu Mungu wa ukweli na Biblia imekataa, wakaenda kuinama miungu ingine, wakaenda kufufua watu waliokufa. Hata ukuwe na jina kubwa namna gani, na wewe ulitoka kwenye agano ukaenda kuinama miungu mingine, nataka nimwambie mariboti mutimanyitete nĩ mũkũmanyita. Ngai nĩ mwaki na Ngai ndatukanagio. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitukanagio. Bwana asifiwe. Tumesoma, hatujasoma Deuteronomy 11, tumesoma Deuteronomy chapter number 8, na nikumalizia, tumeimalizia yote. Tulikuwa tumeanzia Monday na iko YouTube na iko hapa. Ni mwanyita Ngai witũ ndakanatukanio na ndukanatukanie Ngai. Usiwahi ondokea Mungu wa ukweli na kwenda katika Mungu ambaye ni Mungu asiye wa ukweli. Usiwahi thubutu hiyo maneno. Tumesikilizana? Usiwahi thubutu. Nataka tuombe kwa sababu ni saa 8. Natumai kuna kitu umesoma. Natumai kuna kitu umeelewa. Natumai moyo wako kuna mahali ambapo umefunguka, na natumai umesaidika katika ulimwengu wa roho. Praise the Lord. Natumai umesaidika katika ulimwengu wa kiroho. I know. Amen. Mtu aseme amen.
Mi najua vile ambavyo Mungu anafanya.